Majamaa, mimi naambia ni Bulanda, sasa Kariobangi North mambo inachacha. Wasa wanapigana mabilai hiyo area ni noma. Siko hivi. Hiyo area kuna vita kati ya wase wa nini? One term na two term. So hiyo area kumekuwa na by election, alafu candidate wa DCP wa Gachagua ndiye alishinda. So Gachagua kamoniaje aendezo ma area kama ki Thanksgiving hivi, unaelewa. So venye manmano umemuona, watu wamejaa gas na yeye jamaa. Mimi nakwambia ni Bulanda aje. Huko wase wanatoa mbio mbaya. Ni Bulanda.
Now we start with the chaos that have erupted in Kariobangi North, where DCP party leader Rigathi Gachagua is attending a Thanksgiving church service for the DCP candidate who won Thursday's ward by-election. Rival groups have clashed outside the venue, engaging police in running battles as officers struggle to contain the situation. We are now joined live by Stephen Leto, who is following up on the events on the ground. Good afternoon, Leto. If you can hear me, has the situation been contained and what's going on right now?
Well, the situation right here in Kariobangi North is remain tense and as chaos continue. Two rival groups clashed, engaging police in running battles. The police have been forced to seek for reinforcement as they've fired live bullets to disperse the clashing groups. They've also been firing tear gas canisters to disperse those groups that are wielding crude weapons. We've seen some youths even holding pangas as they engage each other. We've seen several youth have been injured and rushed to hospital. We've also seen this particular confrontation is happening just outside the PCEA church here in Kariobangi North, where former deputy president and the party leader for the DCP party is attending a Thanksgiving service with the DCP candidate who won in the Kariobangi North by-election that was held last Thursday. That is, we've seen already some of the leaders have already spoken. The DCP leader is currently making his remarks in church, with the area now filled with tension and everything. There was plan, of course, for the DCP leader to address the locals right here outside the church at the roadside, but due to this kind of a confrontation and the situation that has unfolded outside the church has now forced that particular plan to be reviewed. We do not know whether now that is going. Already the running battles are ongoing. We've seen youth from the other side coming. We've seen those who are coming from the other end and those who are coming from the end trying to pelt stones. Several vehicles, of course, have been destroyed during the melee. So we continue to keep tabs and see what unfolds right here in Kariobangi North, where we are stationed right now.
Alafu mtu akuja amwambie kuna shughuli fulani iko na hapa kando, tutawalipia mpande nduthi, hata nyinyi ni kuenda tu. Alafu tuwapatie thao for 3 hours, mshout two term na mbwekze. So leo kuna vurugu imetokea pale Kariobangi North. Kariobangi North, if you don't know, is one of the seats that DCP ilishinda. And for a government in the last 2 days that has been really trying to reduce the win of the opposition, saying that ni viti ndogo ni za MCA, I don't see why then you should invest so much kutuma goons na mapanga huko na kutuma polisi watupe tear gas ndani ya kanisa. I thought it was just an MCA seat. Wangeacha watu wa celebrate, wakuja wa enjoy hapa kwa social media na kwa hizo rally zao wakisemanga ati wana celebrate kiti ndogo ya MCA. But because you can see the effort they are putting to try and cause violence, hata after elections zimeisha, should tell you a lot about the government. But nitaongea story ya Mbeere na Malava on a different video. Sasa nataka niwaeleze kitu kingine nimekuwa nikisikia watu wakiuliza. Right? Nimekuwa nikisikia watu wakiuliza, lakini watu wa Mbeere mbona walinunuliwa thao, thao mbili, thao tatu? Why just not say no? And nikisikia hiyo swali najua huyo ni mtu hajui siasa. Huyo ni mtu hajui siasa, hajai ingiana na siasa na hajui power ya pesa kwa siasa. Because mimi wanasema kwa hii electoral system yetu kuna wajinga class ngapi? Wajinga class tatu, class A, B and C. Class A ni wenye wanauzanga manifesto za wanasiasa. If you are working for a politician that is a liar, like how some of us were working for William Ruto in the last election cycle, you believe that manifesto, you own it and you sell it to other people. Watu wakikuona wewe wanaona William Ruto. Watu wakikuona wewe wanaona Azimio. That is class A. Class B are the group of people who think that they figured out Kenyan politics, so they won't get involved. Like, sasa wanakuanga na uongo mingi sana. Mimi siwezi jiinvolve, siwezi panga line ndio nikapangie uongo. There's no better choice. And those are the people who never come out to vote. And then class C. Class C ni regular mwananchi.
Regular mwananchi si mjinga, anajua anatumiwa, anajua huyu mtu probably sitaimuona nikimchagua, but because they are held back by other factors such as poverty, they don't do anything about it. So essentially wanakubali kutumiwa na wao watumii sana. Ndio maana unaona wanasiasa wanatumianga pesa nyingi sana kwa class C politics na class A politics. No, kwa wajinga wa class C na wajinga wa class A. Because they need the class A to sell the manifesto to the class C. Na the class C need the money so that they can listen to your manifesto. So wanasiasa wanajua kwenye wanaekanga effort. Lakini ukisikia mtu akiuliza hiyo swali ya utauzwa aje, utauzia mtu ID yako aje thao mbili thao tatu, huyo ako class B. And today I want to break it down for you in such a way that you'll understand exactly how kura mtu anaweza uza ID yake asipige kura. So ndakupatia example mbili, work with me. Maybe after this utalearn kitu. One of the first ways inakuanga ni calculation ya value yenye unapata ya do na time yenye una spending kupata hiyo do in your regular life. So I want you to do a simple walkthrough with me. Assume in some rural area na huko ushago, a small scale farmer ako na ng'ombe moja na hiyo ng'ombe imezaa. Ng'ombe kuzaa inamaanisha inatoa maziwa, which means they can get money for that maziwa. So tuseme ako na familia yake na after ametoa kila kitu, like ametoa maziwa yenye ana need for the family ya kukunywa chai, anabaki na lita 5. Anafaa apeleke hii lita 5 kwa dairy ndo apewe pesa. Dairy iko 5 kilometers away. So lazima aamke 4 ndo apeleke hii maziwa kwa dairy before gari ya dairy itoke hapo 5:45. So lazima wakuwa wamepanga laini before 5:45. Na watu wa dairy wanakuanga wa rude. Hawangojangi maziwa yako ukibaki nayo my friend utatii. Ukijaribu kuongeza ongeza maji hivi ndio maziwa yako ikuwe mingi utatii. So they have to wake up really early and catch the dairy, hiyo lori ya dairy. Na to assume lita moja ya maziwa for each farmer inanunuliwa at 40 bob. So umepeleka lita 5, hiyo ni so mbili. Umeamka 4, ukatembea 5 kilometers kwenda, ukapewa so mbili, ukatembea 5 kilometers kurudi. Tuseme hata maybe uko na bike na maybe uko na nduthi. Sawa. Okay? Umeshika hadi hapo. Kama umeshika hadi hapo kwanza pause, think about that dynamic. So ndio huyu mtu atengeneze thao moja, 1000 bob. Inabidi akuwe amefanya kazi for 5 days, Monday to Friday. Ametembea 10 kilometers per day, akapewa so mbili, ndio by Friday akuwe na thao. So ametembea 50 kilometers by the end of the week. Unashika hadi hapo? So now I want you to picture. It just so happens that constituency kuna by election. Na gava imeanguka huko na chopa 10, governor ako huko, senator ako huko, kila mtu ako huko na kila mtu ako na do ya kupeana. And this candidate kwa kila village anaenda, anapeana thao per villager. Na nimekwambia huyu village anatembeanga 5 kilometers kwenda kurudi kupeleka maziwa kwa dairy. So they can easily crisscross between villages if they are close enough, akakule do at each different village. So aki crisscross village ya kwanza yao thao, ya pili thao, ya tatu thao. By jioni ikifika 7 ako na thao ngapi? Thao tatu. Wewe mwenye uko Nairobi ama uko mahali kwingine, or you have the privilege of a bit of education and a bit of something. Unaona hiyo thao tatu hata hiyo lipa wifi yako, so unadhani ni pesa kidogo sana. But ukicalculate na hesabu ya ule mtu ako ocha, hiyo thao tatu is equivalent to 3 weeks of work. It is equivalent to 150 kilometers of walking every day for 3 weeks ndo apate thao tatu. So this person, to them, a whole day is not wasted if they sit there and get 1000. Na maybe hiyo example huwezi relate nayo. Wacha nikupatie example ya Nairobi. Nataka uassume Kamagera. Kamagera ni mtu mwenye anakuingizanga kwa mat, for the benefit of the people who don't know. Huyo mtu maybe kujaza mat anapeangwa mbao. Akijaza sana, akijaza vizuri anapewa mbao like regular. Kuna wenye wanapeangwa 50, but hiyo ni kujaza mat mzima ikiwa empty. But hizi za kupita pita kwa stage anapeangwa mbao. So ndo huyu mtu aweze kwenda home na thao, which rarely happens. The whole day lazima akuwe amejiinvolve na gari 50. Gari chwani. So ndio apige hiyo hesabu ifike thao, lazima akuwe amejaza mat chwani. Na at this point in time you have to realize they are not alone kwa hiyo stage. Wako maboi at least watano. So ndio kila mtu aende na thao home, lazima wote wakuwa wamejaza mat 50. That's 250 matatus in a day. Alafu mtu akuje amwambie kuna shughuli fulani iko na hapa kando, tutawalipia mpande nduthi, hata nyinyi ni kuenda tu. Alafu tuwapatie thao for 3 hours, mshout two term na mbwekze. Hata wewe akili yako inafai kuambie there is a lot of inclination for this person to do it. Because ndo apate hiyo do, maybe leo angebahatika amekula lunch nini, ameenda home na punch ama 450. It will take him 2-3 days to get that 1000, lakini anaitwa thao within 3 hours. Aende akarushie Gachagua mawe. They'll do it. So when you're sitting there and wondering, hey, watu wa Mbeere waliuza kura aje, utapeanaje kura yako juu ya thao tatu? Utapeana. And that is why you need to do more. If you who can understand this message and thinks 3000 is very little for you to sell kura yako, You need to do much, much more work to ensure it doesn't happen, because mwenye inahappenia ndio mwanasiasa anataka. Nimekwambia mwanasiasa ana haja na watu wangapi? Class A na class C. Class A wauzie class C manifesto, na class C ndo wauzie manifesto, lazima watobokewe. Lakini we class B hapo umekaa tu, wewe utauzaje kura yako? Class C will make decisions for you and they will choose people that will rule over you because you are too nonchalant to get involved. So hivyo ndo kura huwa zinanunuliwa, in case you didn't know.
But I am not saying this in a bad way, but again it is in a bad way, because if we cannot accomplish the microscopic task of registering as voters, then let us stop shouting change and all that Gen Z nonsense. Those who desire change do not request for it politely. They manufacture it with their own hands. Otherwise, we are simply professional street marchers. We are perennial street athletes marching up and down like hired extras in our own tragedy. We are going to be seen as part-time clowns who don't even deserve competent leaders. And honestly, I'm starting to believe our leaders are a perfect mirror of us. They see us as magnificent idiots expecting 2027 to magically transform just because we tweeted about it. Things can only be different if we come out, register as voters, then vote out the rubbish our parents elected in 2024 and vote in new people who can actually ensure that you and me can afford basic needs without having to beg the government for it. So if you are watching this video and you are not yet having yourself registered as a voter, ask yourself if your current suffering is the future you ordered, because the narrative will not change by osmosis. It is we, the sovereign people, who shall change it. Uwinya maber.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.